Gloria Milimu, KTN.
Thank you very much, Gloria Milimu, with that report on a new generation. Now, the Orange Democratic Movement, ODM, has sent a strong message to its critics, including President William Ruto, warning them against dismissing the opposition. Speaking in Mombasa, ODM Secretary General Edwin Sifuna affirmed that Raila left behind not a weakened movement, but a vibrant and battle-hardened party ready to carry his legacy forward. He declared that ODM's leadership is prepared to face President Ruto in the 2027 general election. His sentiments were echoed by Kisumu woman representative Ruth Odinga, who assured supporters that Raila's vision and spirit remain deeply rooted in the movement he built. Tobias Chanji with more.
Speaking during a meeting with ODM leaders, ODM Secretary General Edwin Sifuna declared that the party remains vibrant and battle-ready ahead of the 2027 elections. He insisted that anyone writing off the opposition without Raila Odinga is gravely mistaken, emphasizing that ODM boasts a new generation of leaders prepared to carry the torch forward.
Hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini?
Sifuna did not mince his words, taking a swipe at politicians chanting the two-term slogan at rallies.
Mumekosa viongozi. Vile ndugu zetu wa Nyanza wao wanasema sisi ni sisi, wao ni wao. Tutatafuta marafiki ambao wana tabia na kama zetu. Hata nyinyi wazazi ambao mko hapa, utakubali mtoto wako atembee na mtu ambaye unajua anauza madawa ya kulevya? Itawezekana?
At the same gathering, ODM party leader Dr. Oburu Oginga sought to calm the storm within, assuring members that he has the experience and vision to steer the party forward.
Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, we kula tu.
We don't have a coalition. What we have is a party that, in our view and in the view of Kenyans, is the strongest party, called ODM.
But even as the Mombasa team laid the groundwork for ODM's 20th anniversary celebrations, a different tune was playing in Nairobi, where founding members led by former Makadara MP Reuben Ndolo voiced strong opposition to the planned event.
Raila ameumia sana kwa hii nchi, na hatutataka wacheze na hii mambo. Haraka ni ya nini kwenda kufanya hiyo mambo ya celebration? Baba ameenda, mnataka tena aendelee kuumia. Nyinyi watu mnataka nini? Si hata shetani atashangaa. Si tunasema waachane na hiyo kwanza, watu waendelee kumwona. Hata 40 days haijaisha, mnakimbia kimbia kufanya nini? Mfanye muone.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
Let's move to 3 decades of celebrations. And as KTN